Mkuu wa wilaya ya Mpanda mkoani Katavi Lilian Matinga ametoa wito kwa wanawake wilayani humo kuendelea kuwalinda na kuwaombea watoto wao, ikiwa ni pamoja na kuwapa elimu ya kutojiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya ambazo zimeleta athari kwa familia nyingi hapa nchini. Matinga ametoa wito huo wakati akizungumza katika kongamano la wanawake wa Umoja wa Makanisa ya CCT, ikiwa ni siku ya maombi kwa wanawake duniani pamoja na kuombea familia zao yaliyofanyika katika kanisa la AICT Mpanda. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi.
Akizungumza na wanawake hao katika kanisa la KKKT Mpanda, mkuu wa wilaya ambaye pia ni mjumbe wa Umoja wa Makanisa ya CCT Lilian Matinga amesema ni vema kila familia ikatoa elimu na hamasa kwa vijana wao ili kuacha mara moja matumizi ya dawa za kulevya au kutoshiriki.
Maombi haya yaambatane na familia zetu. Maombi haya tuombee waume zetu. Maombi haya tuombee watoto wetu. Maombi haya tuombee vijana wetu. Tuna swala la madawa ya kulevya. Unamuona mtoto amekuja anaangalia kama mbuzi aliyeshiba majani, umuulize hata swali. Unamwangalia huyu naye vipi, unapita tu, umwambie rafiki vipi. Sio umgombeze, maana mkigombana nao watoto wa siku hizi hawakawii. Hao tuliowazaa kizazi hiki akwenda kunywa chloroquine, sijui wametuma. Ibilisi akisimama anavuruga tu.
Angolila Songa ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Makanisa ya CCT.
Maombi ya dunia ya wanawake imeandaliwa na wanawake wa Ufilipino na kuhaririwa na KKKT Kurugenzi ya Kazi za Wanawake na Watoto. Chukua iliyo yako uende zako. Mathayo 20 mstari wa 14a. Naomba.
Nao baadhi ya wanawake walioshiriki maombi hayo wanazungumzia athari za dawa za kulevya.
Tunaendelea kumuomba Mungu ili awasaidie vijana wetu. Ndio nia yetu kubwa, wanawake wote, kina mama, na ndio lengo kubwa katika sikukuu hii tunazungumzia zaidi vijana, tuwaombee watoto wetu ili wapone.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa taifa letu, rais wetu pamoja na jopo la viongozi wote ambao Mungu amewafunulia jambo hili ili walipige vita. Ni kweli ni mateso, ni shida katika taifa letu. Vijana wamepotelea mbali, wanatumia madawa ya kulevya, lakini tunamshukuru Mungu ambaye amelifunua hili. Lakini sasa ni wasihi wa Tanzania wote tuwaunge mkono kupitia kusema, lakini hata kumlilia Mungu kwa ajili ya wale viongozi, aendelee kuwapa nguvu na ujasiri.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.